Klabu ya Simba imefanikiwa kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika licha ya kufungwa mabao 2-1 na Red Arrows katika uwanja wa Taifa Mashujaa nchini Zambia. Mchezo huu wa pili wa marudiano ulishuhudia Red Arrows ikipata bao la kwanza kupitia kwa Rick Banda dakika 45 ya kipindi cha kwanza kwa shuti kali la mguu wa kushoto lililomshinda golikipa wa klabu ya Simba Aishi Manula. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi ya wenyeji kulishambulia lango la klabu ya Simba, ambapo dakika ya 47 Sadam Fili aliipatia Red Arrows bao la pili kwa kichwa safi baada ya uzembe uliofanywa na idara ya ulinzi wakati wa klabu ya Simba iliyokuwa ikiongozwa na Pasco Wawa na Henock Inonga. Klabu ya Simba walipata bao la kufutia machozi dakika ya 67 kupitia kwa kiungo wao Hassan Dilunga aliyepiga shuti kali iliyomshinda kipa Red Arrows Charles Kalumba. Matokeo hayo yanaifanya klabu ya Simba kufuzu hatua hiyo baada ya ushindi wa jumla ya mabao 4-2 baada ya awali kushinda mabao 3-0 Novemba 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Amezungusha kichwa kama pia hakuna nafasi kwa goalkeeper Aishi Salum Manula. Mashabiki wanasema hawa ni wetu, kidaiwa mmoja ili wa level scoreboard na aggregate. Cross limemiminwa vile vile nilivyokuwa nasema. Saddam pia ametafuta engo ya pili Aishi Manula. Amedive kama sio kuogelea, kaogelea tu ndani ya bwawa lile. Amepiga magoti akisikitika bao la pili kwa Red Arrows. Anamwekea Bwalya, mtoto wa nyumbani huku Zambia. Anapenyeza pasi kumtafuta Hassan Dilunga HD. Dilunga ameiba mali ile. Hassan Dilunga! 2-4 on aggregate. Hassan Dilunga HD anafunga bao, HD anashangilia na legend.